Unatazama Duniani Leo na sasa Mary Mgawe anakusomea habari nyingine za dunia kwa ufupi.
Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley amekosoa vikali mataifa ya Kiarabu na Kiislamu kwa kushindwa kuchukua haraka hatua kukabiliana na hali ya kibinadamu na kuunga mkono juhudi za amani kati ya Israel na Palestina. Haley ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba mazungumzo hayana gharama na kutoa wito kwa nchi nyingi kubadilika, ikiwemo washirika wa Marekani, Kuwait, Uturuki na nchi za Jumuiya ya Kiarabu kwa kushindwa kutoa mchango wao au kuchangia kidogo katika shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNRWA. Wanamgambo wamefanya mfululizo wa mashambulizi ya mabomu na matukio mengine Jumatano kusini mwa Syria na kuua takriban watu 38. Wajitoa muhanga kadhaa walijilipua wenyewe karibu na soko na mji wa Sweida ulio na harakati nyingi. Kundi la ufuatiliaji wa haki za binadamu nchini Syria lenye makao yake Uingereza limeripoti ghasia zipo karibu na vijiji baina ya vikosi vinavyounga mkono serikali na wapiganaji wa kundi la Islamic State. China, mjumbe tajiri katika muungano wa mataifa yanayojulikana kama BRICS, inatafuta kuboresha nafasi yake kimataifa wakati kundi hilo linafanya mkutano unaoanza leo nchini Afrika Kusini. Rais wa Afrika Kusini ndio mwenyeji wa mkutano huo na alipongeza China wakati rais wake Xi Jinping alipowasili jana, siku moja kabla ya mkutano huo. Nchi zilizo katika kundi hili zinanuia kushirikiana kiuchumi.